Maliza kucheza mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya timu ya Abu Hamad inayoshiriki ligi daraja la pili hapa nchini Misri, na Simba tumeibuka na ushindi wa mabao 6-0, na ni dakika chache tu mchezo umemalizika hapa, ndio timu zinatoka uwanjani kwa baada ya kuagana, na magoli yetu yamefungwa na Erasto Nyoni akifunga goli moja, Pape Sakho akifunga goli la pili, goli jingine, Meddie Kagere akifunga goli jingine, Jonas Mkude akifunga goli pamoja na Augustine Okrah. Jumla ya idadi ya magoli 6 yamefungwa usiku wa leo. Prisa Kishamba.
Hii maana yake nini, Ahmed?
Ya, maana yake ni kwamba timu inazidi kuelewana, inazidi kuelewana na matokeo si jambo kubwa la kusherehekea katika mchezo wa leo. Kitu muhimu kikubwa katika mchezo wa leo ni kile ambacho mwalimu amewafundisha vijana wake kwa muda wa wiki moja na amekiona kimeingia. Mechi iliyopita ya kwanza dhidi ya Ismailia alisema ya kwamba ubora kwa maana ya kiufundi vijana wake wako vizuri, lakini shida ilikuwa ni fitness. Ukiitazama Simba kipindi cha kwanza ilikuwa haina tofauti na Ismailia kwa sababu walikuwa na fitness sawa, lakini baada ya Simba kuchoka kipindi cha pili fitness ikapotea, umakini ukapotea, wakawa wanapoteza mipira na kushambuliwa sana. Kwa hiyo alichokigundua mwalimu ni kwamba anahitaji mazoezi mengi ya fitness. Kwa hiyo ndani ya wiki hii moja ameboresha hilo, na kwenye mechi ya leo hicho kimeonekana kwa sababu kipindi cha kwanza mabao mawili yamefungwa, kipindi cha pili mabao manne. Maanake ni kwamba level ilikuwa ni ile ile kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90.
Mmesaliwa na michezo mingapi, Ahmed, ya kirafiki kabla ya kuanza safari ya kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya Simba Day?
Tumesaliwa na michezo miwili ambayo tutacheza nayo hapa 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 nchini Misri dhidi ya timu ya Al-AKHOOOD na timu ya Ohod. Mambo jina ya Kiarabu hayo. Kwa hiyo ni kati ya michezo miwili mpaka mitatu ambayo tumesaliwa nayo.
Itakuwa kati ya lini na lini?
Kila baada ya wiki moja mwalimu anacheza mchezo mmoja. Kwa hiyo wiki inayokuja atacheza mchezo wa tatu na wiki ya mwisho mchezo wa nne, mchezo wa nne yani.
Kuna taarifa Azam FC wameomba mechi ya kirafiki lakini ratiba yenu kuonekana imebana. Ni kweli?
Ya, ni moja kati ya mapendekezo ambayo tuliyajadili hata ambapo tukiwa Dar es Salaam kwamba kwa kuwa wote tunakwenda Misri, basi muda ukiruhusu tutacheza mchezo mmoja wa kirafiki. Changamoto kubwa ni kwamba wao wamefikia mji mwingine El Gouna na sisi tuko mji mwingine Ismailia, ni kipande kidogo, lakini bado tutaangalia kwa sababu yote kwa yote tunaangalia watu wote wapate mechi kubwa kwa ajili ya kujitengeneza. Ukiangalia mechi ambazo tunacheza hizi, yes, ni timu nzuri, lakini ni timu za madaraja ya chini. Kwa hiyo kuna wakati unaweza usipate kile ambacho unakihitaji kwenye maandalizi yako. Kwa hiyo kama tunapata mechi dhidi ya Azam ambao ni washindani wetu kwenye ligi ya nyumbani, tunakuwa tumejua wapi tulipo hivi sasa.
Tumemwona Sakho amerejea kikosini bila shaka hii leo, Ahmed.
Ya, Sakho amerejea majira ya mchana saa 9 akiwa na tuzo yake ya mfungaji ya goli bora la msimu na amekuja uwanjani vile vile, mwalimu amempa dakika za kucheza na amefunga. Niseme tu kwamba furaha kwa upande wake inazidi kuendelea kwa sababu malengo ya mchezaji ni kupata mafanikio. Unapata mafanikio ya goli bora na unakuja kwenye mechi huja train na wenzio kwa muda wa siku 3, mwalimu anakupa nafasi, una score. Ni kitu kizuri kwa upande wake.